Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba kamishna wa kaunti ya Garissa Mohammed Ramadhan ametoa onyo kali kwa wale wanaohusika katika kurekodi na kusambaza video za ngono katika kaunti hiyo. Kamishna huyo pia ameagiza maafisa wa DCI kufuatilia wanaomiliki majumba yanayotumika kurekodi kanda hizo za video na kuwachukulia hatua za kisheria. Akizungumza wakati wa mkutano wa kuhamasisha maafisa wa polisi kuhusu haki za binadamu, kamishna huyo alihimiza wazazi kuwajibika na kudhibiti mienendo ya watoto wao.
So that the person is released or has been released. Yeah? So this is something.
Kali zitachukuliwa kwa wale wahusika wote ambao watapatikana na mambo hayo, na kwa hivyo sasa tunaendelea kuwafuatilizia wale wachache ambao wameweza kutuma picha hizo za ngono katika mitandao, na ole wao wale ambao wana fikra bado ya kuendelea kufanya maovu kama hayo. Tutahakikisha kwamba tumewashika na wamepelekwa kotini, na tutafuatilizia kesi hizo kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba wamekuwa mfano kwa wale ambao wanaweza endeleza fikra kama hizo katika kaunti hii.
Tumeangazia mambo tofauti ikiwemo ile kushuka kwa nidhamu ama kushuka kwa ile social fabric ya nidhamu katika jamii, na hii inafuatia zile video za pono ama za ngono zilizoweza kutoka na kuonekana kama Garissa. Imekuwa ni kama msimu, na sisi tunasema kuwa ni wakati wale stakeholders tofauti, viongozi wa kidini, serikali ya county, serikali ya national na zile commissions vile vile pamoja na mashirika yaweze kuja kwa pamoja, tuweze kuangalia lile tatizo limeanza vipi, limekuja vipi na ni vipi tutaweza kuaddress.
Kwingineko.